Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil-hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea katika silsila ya kusherehesha qasida ya an-nasaih al-mursala, tumefika katika faslun fi adabin mutafarriqa, kigawanyo katika adabu ambazo kwamba ni mbalimbali ambazo kwamba mwanafunzi ama talibul ilmi atakikana ajipambe nazo. Nasema takhallaq bi akhlaqin hisanin fa innahu yanalu al-fata fiha nihayata rutbatin wa kun mushfiqan lil khalqi warham likulli man yuwahhidu rabbi min kabirin wa sibyatin. Takhallaq, jipambe, bi akhlaqin hisanin, na tabia nzuri, fa innahu, hakika hizo tabia nzuri ama hakika huko kujipamba na tabia nzuri, yanalu al-fata, kijana hupata, fiha, kupitia hizo akhlaqi nzuri, nihayata rutbatin, yani kiwango ama daraja ya juu kabisa ya mwisho. Wa kun mushfiqan, na uwe ni mwenye kuhurumia, lilkhalqi, kuwahurumia wanadamu, warham likulli man yuwahhidu rabbi, na mrehemu ama uwe na masikitiko, umsikitikie kila ambaye kwamba anampokesha Mola wangu subhanahu wa ta'ala, min kabirin, kutokana na mtu mkubwa, wa sibyatin, na wadogo. Yani anatuhimiza shekhe katika beti mbili hizi tujipambe na sifa njema, sifa ambazo kwamba ni nzuri, sifa ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alokuja nazo, ama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumsifu alimsifu kwa sifa nzuri, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Sifa nzuri kama hizi ndizo zinatakikana sisi tujipambe kama tulabul ilm, ili tuweze kuwa ni role model kwa wengine ambao kwamba wanaotutazama. Asema na uwe na sikitiko, uhurumie kila mwanadamu, umhurumie kila kiumbe ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, sawa ni mwanadamu, sawa ni mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wenye kurehemu watu, arrahimuna yarhamuhumur rahman, ya arrahman, Mola huwa rehemu. Irhamu man fil ardi, wahurumieni wale kwenye ardhi, yarhamukum man fis sama, atawahurumieni nyinyi aliokuwa mbinguni. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man la yarham la yurham, asorehemu harehemiwe, hasikitikiwi, asosikitikia mtu naye hasikitikiwi, asokuwa na huruma naye haonewi huruma, hatopata ile huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumwa kwa lingine isipokuwa ni kutimiza tabia njema. Asema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Makarim al-akhlaq ni yapi? Tabia njema ni ipi? Asema mmoja katika wanazuoni asema imekusanywa kwenye aya kama hii, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, yani kuwa na msamaha, samehe watu, amrisha watu wema, wapuzi ambao kwamba ni wajinga. Husnul khuluq ni talaqatul wajhi, kuwa na uso wa bashasha, kuwa na uso wenye kuwa na ibtisama na smile, smiling face ambao kwamba mwanadamu atakana jipambe nayo. Wa badhlul ma'ruf, kutoa kwa wema, wa kaful adha, na kuzuia maudhiko. Na mukhtasar wake ni kutenda wema na kuzuia mabaya, yani kutoudhi watu. An yaslama an-nasu min sharrika, an yaslama an-nasu min sharrika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi asema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyamati ahsanukum akhlaqa, hakika katika ambao kwamba wako karibu na mimi kwa makazi siku ya kiyama, ambao kwamba watakaa pamoja na mimi na ambao kwamba nawapenda zaidi ni wale ambao kwamba ni wenye kuwa na tabia njema kati yenu. Kila ukiwa na tabia njema, kila unakuwa uko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa Wote. Vipi mimi na wewe ambao kwamba ni talabatul ilm? Vipi mimi na wewe ambao kwamba ni talabatul ilm? Tufaa tujipambe zaidi. Asema wa kun labisan bidha thiyabi wa immatan walazim biaqlamin siwakin wa subhatin. Wa kun labisan, kuwa ni mwenye kuvaa bidha thiyabi, nguo ambazo kwamba ni nyeupe, wa immatin, na imama kilemba, walazim, na ulazimiane, biaqlamin, na kalamu, wa siwakin, na mswaki, wa subhatin, na tasbih. Wa kun labisan, kuwa ni mwenye kuvaa bidha thiyabi, nguo nyeupe. Nguo nyeupe ndio nguo yenye kupendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio nguo yenye kupendeza zaidi kwa talabatul ilm. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ilbisu min thiyabikum albiyad fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi, na akasema hadithun sahih. Asema ilbisu min libasikum au min thiyabikum albiyad, vaeni katika mavazi yenu nguo ambayo kwamba ni nyeupe, fa innaha, hakika hizo nguo nyeupe ndo nguo bora katika nguo zenu, na ndizo nguo ambazo kwamba mtawakafinia nao mauti zenu, ambao kwamba maiti zenu ambao kwamba wanaokufa. Haina maana kwamba haifai kuvaa kala zingine, lakini kala inayopendekeza zaidi, kala yenye kuvutia zaidi, kala ambayo kwamba yenye kufungua nafsi na roho ni kala ambayo kwamba ni nyeupe, ambayo kwamba ni ajdar bi talib alilmi, awe mwenye kujipamba nayo kwa wingi. Na kilemba kadhalika ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama mimi na wewe ni wanafunzi tufaa tujiige naye. Mtume asema katika hadithi ambayo kwamba ni dhaif, rak'atani bi'imamatin khairun min 70 rak'atin bila imama, rakaa mbili kwa imama kwa kilemba ni bora kuliko rakaa 70 bila kilemba. Hadithi ni dhaif, lakini hadithi dhaif kama tunavyotambua zatumika katika fadailul a'mal, katika amali njema. Asema walazim, na ulazimiane, biaqlamin, na kalamu. Matalibu alilm ambao kwamba hana kalamu si talib alilm. Min almahbara ila almaqbara, maa almahbara ila almaqbara, pamoja na wino, pamoja na kalamu. Sayyidina Ahmad bin Hanbal aulizwa pamoja, asema natafuta elimu pamoja na kalamu kutoka kubeba wino mpaka kuingia kaburini, yani hawati kalamu. Leo utapata talib alilm akiulizwa kalamu hana, utajiuliza yuandika kupitia nini haswa? Ha? Ni kama ni touch phone, ni masimu ama ni iPad unaandika notes zake, Allahu a'lam. Lakini kalam ama kalamu ndio ala ama silaha ya talib alilm, afaa ajipambe nao wakati wote, kwa sababu yeye anatarajia wakati wote apate faida, na ile faida hataki ikimbie, ataka aiandike sehemu ili aweze kufaidika nayo. Allah subhanahu wa ta'ala asema iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Soma, aliambiwa Mtume, soma wa rabbuka al-akram, na Mola wako ndo mkarimu zaidi, ambaye kwamba alladhi allama, alofundisha bilqalam, kupitia kalamu. Na akaapa na kalamu Mola subhanahu wa ta'ala katika suratul Qalam akisema nun wal qalami wama yasturun. Ameapa na kalamu Mola subhanahu wa ta'ala kuonesha qima ama kiwango cha kalamu na daraja yake iliyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuandika ama kuwa na kalamu kutumia katika kuandika ni muhimu zaidi, ni silaha ya talib alilm. Mule mmoja katika wanazuoni anasema mwanafunzi anayekuja bila kalamu ni kama mkulima anayekwenda shamba bila ya upanga ama bila fas, bila shoka. Kaif, utafanya vipi? Utalima vipi bila ya shoka? Na kadhalika wewe utakuwa ni mutalib alilm namna gani ikiwa hauna kalamu ambayo kwamba waandika faida ambazo kwamba unazozipata. Asema walazim biaqlamin siwakin, na mswaki. Mswaki ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asiwaku mataharatun lilfami wa mardatun lirabb, mswaki ni yenye kusafisha mdomo na ni yenye kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Sunna ambayo kwamba imetoweka ama sunna ambayo kwamba imepotea ambayo kwamba inahitaji kuhuishwa. Talabatul ilmi ni wajibu wetu sisi zaidi kuhuisha sunna kama hizi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikokoteza akasema, laula ana shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, lau sikutaka kwangu kuwafanyia uzito ummati wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki katika kila swala, na katika riwaya nyingine katika kila udhu wao watatumia mswaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anapopokea Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wardaha katika Sahih Muslim Asema alikuwa haingii, kana idha dakhala baitahu badaa bisiwak. Sunna ambayo imetoweka baina ya mume na mke, utapata watu huendeana, mke huja kumbusu mke wake, mdomo mashallah wanuka wahakadha, la, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwake badaa bisiwak, kwanza na mswaki, kwa sababu hataki kumkabili mke wake ambapo kwamba atakuwa leo atakuja mfano amemhag, atakuja leo amekuja na mabusu, awe Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo wake hauna harufu nzuri. La, takikana mtu awe atajipamba na sifa kama hizi, hasatan waume ambao kwamba waendea mke wako, waende ukiingia nyumbani, sunna kama hii ambayo kwamba imepotea. Kana idha dakhala baitahu badaa bisiwak, alikuwa akiingia nyumbani kwake huanza na mswaki. Sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, atharu lkhalqi wa andhafu lkhalqi au azka alkhalqi sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi Mtume asema rak'atani bisiwaki afdalu min 70 rak'atin bighairi siwak, rakaa mbili kwa mswaki ni bora kuliko rakaa 70 ambazo kwamba ziko bila mswaki. Na hadithi kama hii imepokewa na Abu Nuaim biisnadin hasan, kwa isnad ambayo kwamba ni hasan. Kwa hivyo hakuna sunna njema kama kupiga mswaki ambao kwamba imekokotezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imewatwa, sisi tumeipiga ama tumeipatia mgongo, hatuitumiki. Mwisho akamaliza sema wa subhatin, na ulazimiane na subha, yani tasbih, nani ambao kwamba ni tasbih ambao kwamba itakusaidia wewe kuleta adhkar kwa wingi kama talibul ilm. Na hii masala ya tasbih ni masala ambayo kwamba ana khilaf, lakini arrajih, kauli ya nguvu ni kwamba ni sunna inaweza kutumika, na hadithi ya Sayyidatina Safia radhiallahu anha wa ardaha ambao kwamba imepokewa na At-Tirmidhi na Al-Hakim na At-Tabarani akisema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa baina yadayya 4000 nawatin usabbihu bihinna, ameingia Mtume akaniingililia nikiwa niko na katika mkono wangu kuna nini nawatin, tembe za tende ambazo kwamba ni 4000, 4000 tembe ambazo kwamba akizitumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama Sayyidatina Safia katika kuleta tasbih ili aweze kujikumbusha. Na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda yapokewa kwamba alikuwa ana uqda 1000 ambazo kwamba kama tasbih ambazo kwamba alikuwa nazo halali mpaka alete tasbih kwa idadi ya ile 1000 aliyokuwa nayo. Ikrima apokea asema inna Aba Hurairah kana lahu khaytun fiha 1000 uqdatin, alikuwa na kamba ambayo kwamba ina mafundo 1000. Fakana la yanamu hatta yusabbiha bihi, alikuwa halali mpaka awe atazileta tasbih kupitia hizo mafundo 12,000 tasbihatin, 12,000 tasbih 12,000. Kwa hivyo hizi ambazo ni sunna ambazo kwamba zahitajika talibul ilm awe atajipamba nazo, asitoweke nazo. Aendelea kusema wa kun hayyinan walayinan mutawadhi'an haliman zakiyan an uyubin wa khissatin. Wa kun hayyinan, kuwa mpole, layinan, mlaini ambaye kwamba halim, mutawadhi'an, mnyenyekevu, haliman, mpole, zakiyan an uyubin wa khissatin, msafi kutokamana ama ambaye mtu ako mbali kutokamana na aibu na mambo kwamba ni ya chini yenye kumaibisha mtu ama kumdhalilisha mtu. Wa kun hayyinan, kuwa mpole. Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, alinu ma kana fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a an shay'in illa shana, upole hautokuwa katika kitu isipokuwa utaipamba na haitotolewa kutoka na kitu isipokuwa itaitia doa jambo kama lile. Na tawadhu, mtu mwana talib ilm ambaye kwamba ni mwanafunzi atakikana daima anajipamba na sifa ya unyenyekevu, asijione kwamba yeye ndo mjuzi kuliko mwingine, yeye ndo alim, yeye ndo ambaye kwamba mwanachuoni. La, talib ilm daima yatasim bitawadhu, daima anajua kwamba kuna mengi ambayo kwamba hayajui. Siku ukijua kwamba wewe wajua ndo bado ndo mwanzo wa kuanza kwamba hujui, kwa sababu ambao kwamba huyajui ni mengi kuliko ambao kwamba unayajua. Na ndo kaida ya talib ilm. Talib ilm kila akipata kujua jambo hudiriki kwamba kumbe kuna mengi ambayo kwamba siyajui. Ndio huzidi kuwa mnyenyekevu na ilmu, huzidi kuwa mnyenyekevu na talabat ilm, huzidi kuwa mnyenyekevu na wanazuoni ambao kwamba anapokea kutoka maana ama kutoka kwao elimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa katika Sahih Muslim asema Inna Allaha auha ilayya an tawadhu, hakika Mola ameshushia wahi kuambia nyinyi kwamba muwe na tawadhu, muwe wenyekevu, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, ili mmoja wenu asijifakhiri juu ya mwenzake, wala yabgha ahadun ala ahad, wala mmoja wenu asimdhulumu mwenzake. Hadithi ambayo imepokewa katika Sahih Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa ni sayyidul mutawadhi'in, bwana ambao kwamba ni wanyenyekevu, na unyenyekevu wake umepokewa katika hadithi tofauti tofauti kuonyesha Mtume alivyokuwa mnyenyekevu sallallahu alaihi wasallam. Na katika Jami'u Bayan al-Ilm asema al-mutawadhi'u min tullabi al-ilmi aktharu ilman kama anna al-makana al-munkhafidha aktharu al-biqa'i ma'a. Almutawadhi'u, mnyenyekevu, min tulabi ilmi, katika wanafunzi, aktharu ilman, ndio mjuzi zaidi. Kwa nini? Kasema kama vile sehemu ambayo kwamba iko chini, sehemu ambayo kwamba ni shimo, sehemu ambayo kwamba iko baina ya majabali mathalan, ama sehemu katika ardhi ambayo kwamba imeingia chini, ndio ambayo kwamba sehemu yenye maji zaidi. Na kadhalika mwanafunzi akiwa ni mutawadhi ndio huwa amepokea elimu zaidi, lakini yule ambaye kwamba ni mutakabbir mutaalim ghaliban hana kitu, ghaliban hana kitu. Asema wakun badhilan juhdan kabiran bihifdhi ma tarahu muhimman min ulumin wa hikmatin. Wakun badhilan, kuwa ni mwenye kutoa, juhdan kabiran, juhudi ambayo kwamba ni kubwa, bihifdhi ma tarahu, wa kuhifadhi kile ambacho kwamba unachokiona, min ulumin, katika elimu, wa hikmatin, na hikma. Kila kitu ambacho kwamba unakisoma unatakana ukuwe na juhud, utoe juhud, utoe bidii ya hali ya juu katika kuhifadhi mambo ambayo kwamba wenye unayosoma, mutuni ndogo ndogo unazosoma, vitabu vidogo unavyoanza kusoma navyo, kuwa na himma ya hali ya juu, kuwa na bidii ya hali ya juu ya kuzihifadhi, kwa sababu wanazuoni wanasema man hafidha almutun haza alfunun, mwenye kuhifadhi matni ama mutun ndogo ndogo ndio mwenye kukusanya fani mbalimbali ambazo kwamba anaweza kuwa nazo. Na wanazuoni walikuwa wengi katika, na ni wengi katika wanazuoni walikuwa wenye dhakaa na hifdhi ya hali ya juu sana. Katika sahaba alikuwa mtu ambaye kwamba ni mwenye hifdhi zaidi ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, alikuwa akihifadhi, asema alikuwa ni ayatan fil hifdh, alikuwa ni mtu sampuli ya hali ya juu ya ajabu sana katika hifdhi. Anshadahu Ibn Abi Rabi'a siku moja, Ibn Abi Rabi'a siku moja amemtolea kasida yake ambayo kwamba ni amin ali nu'min anta ghadin. Katika ile kasida alipomsomea kasida ni baiti 80, amemsomea mara moja tu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa tayari ashahifadhi yote kwa kuisikia mara moja tu. Ndio maana anasema alikuwa akipita sehemu katika barabarani kuwa kuna mughanniyat wenye kuimba nyimbo wale, alikuwa akiziba masikio yake, asema wagopa akisikia atahifadhi, hataki kuhifadhi maneno yasiokuwa na maana ya kiupuzi na yenye uchafu. Na Al-Imam Suyuti asema katika Tadribu Rawi kwamba Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu alikuwa kana yahfadhu alfa alfi hadith, alikuwa akihifadhi hadithi 1,000,000 radhiallahu anhu wa arda. Na katika wa mwisho ambao walikuwa wakihifadhi na walikuwa na hifdhi ya juu zaidi ni shekhe la mashekhe zetu Sheikh Aba. Sheikh Aba pokewa kwamba alikuwa akihifadhi hadithi 18,000 hadithi, hadithi 18,000, hadithi 18,000 za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na ni wengi wanaohifadhi, na mashaallah mpaka sasa ukienda miji ya Somalia wanafunzi wanahifadhi Minhaj, wanahifadhi mutun za nahwi, Alfiya, Iraqi, Alfiya Ibn Malik, katika hadithi, katika nahau, katika kila fani watu wanahifadhi, na wako wengine kati yao ambao wanahifadhi mpaka Irshad Ibn al-Muqri na kadhalika. Miji mingine ya elimu, ukienda Mauritania, ukienda Yemen, ukienda Masr, ukienda Sham, mashallah, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahifadhi mutun. Na wenye kutia shaka katika kwamba watu, je, kweli inawezekana mtu akahifadhi hadithi elfu elfu wa ila dhalika, jaribu. Kama wewe umeshindwa usipinge, lakini tafuta utapata. Wapo. Juzi juzi tu tulikuwa tuangalia clip ambapo kwa mtoto mdogo katika mji wa Saudia alikuwa amehifadhi hadithi alf na hadithi nyingi sana ambazo alikuwa akiulizwa akizijibu moja kwa moja. Na mpaka sasa ukienda Sham kuna wasichana ambao kwamba wamewekwa hawana kazi nyingine isipokuwa ni kuhifadhi al-kutubu sita, Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, hizi zote wanazihifadhi, Sunan Nisai wanazihifadhi an dhahri qalb.
Kama umeshindwa kuhifadhi, usiseme hizi hazihifadhiki, la, sema mimi siwezi kuhifadhi ama mimi ni mvivu kuhifadhi. Asema wa mubtadi'an min kulli fannin sighara kutubihi min mutunin au shuruhin muhimmatin, na uwe ni mwenye kuanza mubtadi'an min kulli fannin, katika kila fani, sighara kutubihi, vitabu ambazo kwamba ni vidogo katika kila fani, uwe ndio utaanza nazo kufanyaje? Kuzisoma. Usianze kuanzia juu, usianze kuanzia juu ambapo kwamba huwezi kisha baadaye kuelewa yale yaliyokuwa chini. Elimu, innamal ilmu bitta'allum, hakika elimu ni kwa kujifundisha. Taratibu taratibu, soma mdogo mdogo, kuanzia vitabu kama ni fiqhi, anza chini, risala, safina, Abi Shujaa, muqaddima, mpaka ufike Zubad, mpaka Umdatu Salik, mpaka Minhaj, wa hakadha, kwa tadarruj. Lakini mtu ambaye kwamba ingia kwa dirishani tu, ukianza tu umeanza Umda au umeanza Minhaj, hautaelewa la ya chini wala ya juu. Kwa hivyo uwe ni mwenye kuanza katika kila fani, sighara kutubihi, vitabu vidogo vidogo, min mutuni, katika matni, au shuruhin muhimmatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushushiwa Qur'ani moja kwa moja yote kwa pamoja. Waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Mala makafiri, mbona hakushukishiwa Qur'ani yote pamoja? Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, ili tuithibitishe ile Qur'ani katika moyo wako, ili ipatikane ile Qur'ani kuhifadhika vizuri kwa namna inayotakikana. Ndio ikawa inashushwa aya baada ya aya baada ya aya baada ya aya kulingana na matukio yanayotokea mbalimbali. Kwa hivyo katika kusoma kwa hitaji upole, usiwe moja kwa moja utakusoma kila kitu. Usiwe na himma ile ya povu la Coca-Cola. Coca-Cola ukifungua tu kisha rudi pale pale chini. La, Mtume anasema inna hadha ad-dina matinun, hii dini ni nzito. Faaughilu fihi birifq, ingilieni au faaghil fihi birifq, ingia katika hii dini kwa upole, yani taratibu taratibu, anza ibada taratibu taratibu, sunna rakaa mbili leo, kushika nia lazim rakaa mbili zile kiwango cha mwezi, kesho baada yake tena ongeza rakaa mbili zingine, hakadha birifqin. Wala tubaghid ila nafsika ibadat Allah, usichukize nafsi yako ibada ya Mungu. Fa innal munbatta la ardan qata'a wala dhahran abqa, hakika mumbat ni yule ambaye kwamba huwa anapupa ya hali ya juu zaidi mpaka akawa yeye hadiriki ile jambo analifanya na kile kipando alokuwa nacho hajakipumzisha nafsi yake, haijapumzika na malengo yake hajayafika. La, aughil fi birifq, kwa mambo kwa taratibu, kwa nidhamu, kwa mfumo ambao kwamba ni sawa, ndio ufike malengo. Lakini leo umeanza wewe wataka kusoma Safina yote leo, ngoja kwangu ustadh, ngoja kwa ustadh nisomeshe Safina, mimi nafahamu vizuri, nisomeshe yote. La, fa innal munbatta la ardan qata'a wala dhahran abqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema inna hadha ad-dina yusrun wa la yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Hii dini ni nyepesi, mtu hatoi sumbua katika hii dini na kaifanya ni ngumu mpaka ile dini itamshinda. Na hasatan pia katika kusoma, ukiboeka usome vitabu vingine. Wewe mwenye kutoa darasa uwe watoa mawaidha katikati ya darasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'izati makhafata as-sa'am. Mtume alikuwa akitoa darasa huingiza mawaidha katikati kwa kuogopa wale wanaomsikiza ili wasiwe ni wenye kuboeka. Inshallah nanyi pia hamtoboeka. Asema mutala'at al-kutub allati fi fadail al-ulumi fadawimha liinhadhi himmati. Mutala'ata yani huwe ni mwenye kutala, kupitia vitabu, kuzisoma vitabu ambazo kwamba zazungumza katika fadail al-ulumi, katika ubora wa kutafuta elimu. Fadawimha, yani dumu katika kusoma vitabu kama vile, liinhadhi himmati, ili kujipatia himma, ili kujipatia himma ya hali ya juu. Kwa hivyo mfano katika vitabu ambavyo kwamba vasaidia kupatia mtu himma ni Safahat min Sabr al-Ulama, vitabu vya sira, tarajum, Siyar Alam an-Nubala, Tabaqat ash-Shafi'iyya lisubki. Hizi vitabu ambazo kwamba zizungumza kuhusu himma za wale wanazuoni wakubwa wakubwa, uwe nazo, uwe na kitabu ambacho kwamba ni sahali chepesi, ukiwa wewe wasoma darasa ikawa.